Town Podcast. My name is Dalevo. So leo tutaongelea 50 Cent G Unit Chain. Watu wanakumbuka kipindi cha 90s kuja hadi 2000 hivi, kipindi ambacho 50 Cent alikuwa kwenye peak hadi kuja 2000 hadi 2006 hivi. So kitu tunakumbuka iconic chain, ile chain ilikuwa ni ya G logo ambayo ilikuwa ina represent G Unit ambayo ilikuwa ina spinning. Sasa kuna fact moja inasema kwamba ile chain ilipotea na ilikuja ikarudishwa na mtoto wa Pablo Escobar, something ambao wengine wanasema ni rumors, but let's dive in to see nini kilitokea na je, ni kweli ilipotea na ilichukuliwa na mtoto wa Pablo Escobar na je ilirudishwa au vipi? So at that time kumbuke kwamba G Unit ambayo ilikuwa ni comprises of Lloyd Banks, Tony Yayo na 50 Cent na other members of the crew. Kama ulikuwa unasikiliza my previously videos nikiongelea these crews, waga nasema kwamba unaweza kukuta ni crew iko front, lakini nyuma kuna members wengi tu wana represent. Kwa mfano kama nanli kwenye G Unit kuna DJ Whoo Kid, yeye pia naye alikuwepo, lakini hakuwa front sana. Member ambao alikuwa anajulikana front ni Lloyd Banks, Tony Yayo na 50 Cent mwenyewe. Sasa ile spinning chain ambayo kwa that time anasema ilinunuliwa kwa $20,000 ambayo ni shilingi 20,000 kwa kipindi hicho, dola za Kimarekani 20,000. Lakini tangia 50 Cent anunue ile chain, mvaaji mkubwa sana alikuwa ni Tony Yayo. Umeona? Ehe, Tony Yayo ndo alikuwa anapenda kuvaa ile chain sana kuliko hata 50 mwenyewe. Umeona? Lloyd Banks alikuwa hangaiki, japokuwa mafanikio alikuwa anakuja kwa 50 kwanza ndo yapitie kwa wengine, lakini alikuwa anaweza kuvaa ile chain nani? Ni Tony Yayo. Sasa fact moment ni kwamba one time alifanya trip kwenda Canada, baada ya kutoka Canada wakaja Toronto. Sasa chain ile wanakuambia kwamba kama kawaida tunavyosema kwamba Tony Yayo ndo alikuwa anaongoza kuivaa sana, na kipindi hiyo ndo ilikuwa ndo chain ya ghali sana kwa that time, au hata kama sio ya ghali, lakini ndo iconic chain. Umeona, ulikuwa ukiacha Ruff Ryders, zile R chains zile ambazo DMX alikuwa amezitoa kwenye crew yake ile Ruff Ryders, kuacha ile ilikuwa inafuatia ni spinning chains. Maana spinning chains ilikuwa hazijaja sana, kwa hiyo ndio ilikuwa ya kwake inafuatia. Sasa kwenye show Tony Yayo alikuwa amevaa show, amevaa hiyo chain. Okay, after show alienda club. Baada ya kutoka club Tony akawa amevibe sana, kuvibe sana kidogo, akawa yuko rovers. Sasa inasadikiwa kwamba kuna mwana alikuja akakata ile chain, umeona. Baada ya kuikata akakimbia nayo. Baada ya kukimbia nayo, haikupita siku mbili, wale watu wakawa wanajiposti, alafu wanaionyesha ile chains wakicondemn kwamba nyie ndio mnasema ndo kundi bora, this and that, tunao chain yenu na mkitaka chain yenu mtatulipa couple of million dollars. Umeona? Sasa the shocking moment ni kwamba 50 Cent ya kureact mara, lakini Tony Yayo ukisikiliza Drink Champs with Tony Yayo, Tony Yayo alikuwa anasema kwamba mimi alikuwa anaogopa sana kwa sababu ni chain ambayo 50 aliipambania sana, na ndio alikuwa kiherehere mkubwa, tunaweza kusema kwamba kila siku ndo anaiva, kila siku ndo anaiva kuliko hata nani mwenye chain. Sasa ilikuja kupotea, akaona kwamba this is a problem, sasa nime create problem, sasa inakuwaje, nafanyaje hapa? Umeona? Sasa fact inakuja kwamba 50 kiukweli alikasirika. Umeona, mwanzoni kuonyesha kama amekasirika, lakini alikasirika kiasi kwamba hadi alitaka kuahirisha tour, maana ile ilikuwa ni tour wanazunguka yale majimbo ya Marekani pale. Umeona, akamwambia bwana Tony, wewe kama vipi tu rudi nyumbani. Umeona bwana, umeshazingua. Alafu of course 50 Cent watu wanavyomuona ni angry, ni kweli ni angry person. Sasa sometimes kweli ukinanili kweli anakuwa kama ana react. Sasa ali react kweli kabisa. Umeona, lakini after the shocking moment ni kwamba after three working days, yani hizi siku majuma ya kazi matatu ambayo let's say yako katika wiki ya majuma, achana na hizi weekends, ilikuwa kama ni Monday hadi tu Jumatano, jarida la CMZ liliripoti, TMZ liliripoti kwamba chain ile imepatikana, lakini sio kupatikana tu, nani aliipata? Umeona?
Chain ile ilitokea Sinaloa Cartel. Kumbuka Sinaloa Cartel ni Colombia huko. Umeona kwa kina Pablo huko. Umeona ehe. Kwa maana kwamba sasa wanavyosema, wanavyosadiki kwamba baada ya wale sasa walikuwa wamechukua ile chains kukondem kwamba wao ndo wanayo, na hata wale walifika kwenye ile hood wakauliza, ah, jamani listen, kama hapa Arusha mjini chain imepotea. Wakaja hapa kuuliza, jamani chain yetu, lakini hawakuipata. Yes, 50 aliangalia mbadala mwingine kwamba nani mwenye nguvu naweza nikamtumia nikapata hii chains. Sasa hiyo ni dark things imejificha, lakini at the end of the day uwaga ije kutokea controversial kama hiyo kwamba kitu kipotea afu kirudishwe, you know? Alafu ni kitu kama chains cha priceless kama kile. Kwa hiyo anakuja kuambia kwamba watoto wa Pablo Escobar waliipata ile chains, na kuipata kwao ni kwamba tu at that time watu walikuwa na nguvu, walifika tu pale kwenye hood wakauliza tu na kutoa go ahead kwamba si wazee, tunaombeni bana hiyo chain ipatikane. Umeona? Sasa at that time everybody knows kwamba Pablo ndio alikuwa ashapata problems na nini na nini, lakini kids zake walikuwa bado ni strong sana. Umeona? Kwa hiyo walipata, na wanadai haihusiani na mambo ya kwamba kuna business labda Pablo na kuna business kwamba labda 50 alikuwa anafanyaga na hizo au hizo cartels, lakini ni ile love tu kwamba wanadai kwamba wale walikuwa wanampenda kama ni artist wao, you know? Ni kama nanili kama na baadhi huyu wa Marekani alivyotumiwa na maana kwenye nyimbo nyingi anaoimbaga kina Pablo, kwa hiyo alivyotumiwa ile certificate of competence kwamba wanamjua na wanamfurahia anavyofanya. Kwa hiyo yeye alipata kabisa certificate kutoka kwa Pablo family. Ndio kitu kama kilichofanyika kwa 50 kwamba wao walitoa appreciation kwamba yeah, huyu ni artist wetu tunampenda na tunafurahi kuwa naye na hata jambo lake ni la kwetu, so chain yake ilipotea na sisi tulikuwa tuna uwezo wa kuitafuta, wali make one call na ikapatikana na karudishiwa. So ni chains ambayo imepitia a lot of things at that time compared to other chains, na nimekuwaga ni iconic chains hadi leo. G Unit spinning chain, this is the level.